Na ikiwa leo ni Juni 26, 2016, hujambo na habari za wakati huu. Karibu katika Habari Clouds. Jina langu ni Sofia Kesi.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Naam, karibu basi tuianze habari Tanzania kwa kuangazia taarifa ambayo inahusu hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi wa wakuu wapya wa wilaya pamoja na kufanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa. Taarifa ya Ikulu inasomwa na Gea Habibu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya mabadiliko madogo katika safu ya wakuu wa mikoa na amewateua wakuu wa wilaya 139. Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi amesema katika mabadiliko hayo Rais Magufuli amemteua aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Sengerema Zainab Telack kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Zainab Telack anajaza nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anna Kilango Malecela ambaye uteuzi wake ulitenguliwa. Rais Magufuli pia amemteua Dr. Binilith Mahenge kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Dr. Mahenge anajaza nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu ambaye amehamishiwa ofisi ya Waziri Mkuu. Katika uteuzi wa wakuu wa wilaya mkoa wa Dar es Salaam ambao sasa una jumla ya wilaya tano utaongozwa na Ali Salum Hapi katika wilaya ya Kinondoni, Sofia Mjema anatoka wilaya ya Temeke na kuhamia wilaya ya Ilala, Felix Liaviva anakuwa mkuu wa wilaya ya Temeke, Humphrey Polepole ataiongoza wilaya mpya ya Ubungo na Hashimu Mgandilwa ataiongoza wilaya mpya ya Kigamboni.
Wakuu wote hawa wa wilaya ambao wameteuliwa wanatakiwa waje Dar es Salaam tarehe 29 mwezi wa 6 siku ya Jumatano kwa ajili ya kula kiapo cha uadilifu na kupewa maelekezo mengine ya kikazi. Baada ya hapo watarudi vituoni kwao ambako wataapishwa na wakuu wao wa mikoa.
Shukran Gea Habibu kwa taarifa hiyo kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam. Meli ya mizigo ya MV Happy imenusurika kuzama alfajiri ya kuamkia hii leo kwenye bahari ya Kizingo visiwani Zanzibar. Abubakar Kisandu ameandaa taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Meli hiyo ilikuwa inatokea Dar es Salaam na kwenda Zanzibar, ambapo chanzo cha ajali hiyo inasemekana kuwa ilibeba mzigo mkubwa ambao ulipelekea kuzama kwa meli hiyo, kisha asubuhi ya leo kuja juu tena. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Mohamed Aboud amesema meli hiyo imetokea Dar es Salaam jana kuja Zanzibar.
Kwa hiyo mpaka sasa taarifa tulizonazo ni kwamba walikuwa wakipunguza mizigo na kuitoa ili isiendelee kuzama hii meli. Sasa inaonekana kama unavyoona, kwa lugha ya kawaida bado haijazama, lakini ina mwelekeo wa kuzama. Sasa jitihada zinazofanywa ni kutoa hiyo mizigo kwenye meli ili ipatikane salama ya kutokuzama.
Naye mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed ametoa pole kwa wote walioathirika katika ajali hiyo.
Kwa hiyo kwanza nawapa pole sana kwa hilo, lakini pia la pili ni wakumbushe tu kwamba wanapokuwa wanapakia hii mizigo basi ni vyema wajiridhishe mambo mawili: wajiridhishe na hali ya chombo wanachopakia mizigo yao, na wajiridhishe vile vile na ukubwa wa mzigo uliomo ndani ya chombo.
Kupoteza mali zao kuweza kusaidia kimtaji, lakini vile vile kwa serikali kujiunga, kujiandaa ili kitokea tukio jengine tuhakikishe, manake tusitegemee watu binafsi kuweza kusaidia.
Huo mzigo apungue kwenye gharama shilingi milioni 80 au 100.
Uongozi na wafanyakazi wa Clouds Media unatoa pole kwa wote waliofikwa na matatizo katika ajali hiyo.
Naam, ni taarifa yake Abubakar Kisandu kutoka Zanzibar ikiwasilishwa hapa na Asia Matona. Kama ulivyoambiwa, tunatoa pole kwa wote waliopatwa na madhara hayo. Wakazi waishio katika nyumba za kota eneo la Wazo Kinondoni jijini Dar es Salaam wamedai kutokujua hatima yao baada ya kupandishiwa viwango vya kodi za pango huku wakitakiwa kuondoka katika makazi hayo. Taarifa ya Ntibashima Edward inasomwa na Godfrey Kusolwa.
Wahenga walinena, la mgambo likilia ujue kuna jambo. Kilio kikubwa cha wakazi hao waishio katika nyumba za kota za Wazo ni kupandishiwa kodi ya pango maradufu, huku wakitakiwa kuondoka wakati awali waliahidiwa kuziwa nyumba hizo.
Kama hivyo ambavyo tunaambiwa kwamba tunatakiwa kutoka, tunaenda kukaa wapi na hao watoto ambao tayari wameshavunjika mikono, wengine wamebaki ndani wamelala ni walemavu.
Baadhi ya wakazi hao Kwa sasa wamedai kuishi kwa hofu kubwa katika nyumba hizo kutokana na kutojua hatima yao.
Kinachotushangaza ni kwamba sasa TBA wanatupangisha kwa bei kubwa kubwa ambayo hatuwezi kuitekeleza.
Na uzuri rais wetu msikivu, baba yetu mpendwa John Pombe Magufuli alipokuwa waziri wa ujenzi aliidhinisha kwamba sisi tuuziwe nyumba hizi.
Clouds TV imezungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wazo, Joram Mlowa, kuhusiana na mgogoro huo, na huu ndio ufafanuzi wake.
Uuzaji wa nyumba ilikuwa ziuzwe, lakini ilishindikana kwa sababu ununue nyumba, ardhi ni ya kiwanda, ikashindikana. Mgogoro tuanzia tena hapo, kiwanda kinalipia ardhi, nyumba ni watu wengine, ikashindikana kuuzwa hizo nyumba, ndio mpaka leo. Kwa hiyo ukiangalia pale bado kuna mgogoro kati ya kiwanda na TBA na wakaazi wa mule na TBA.
Wakazi hao ambao wamedai kuwa wengi wao ni wastaafu, wamedai kupandishiwa kiwango cha kodi ya pango kulingana na ukubwa wa nyumba, ambapo wapo waliopandishwa kutoka shilingi 5,000 waliokuwa wakilipa kipindi cha nyuma hadi shilingi 70,000 na wengine kutoka shilingi 3,000 hadi shilingi 100,000.
Naam, ni changamoto ambazo zimeendelea kuwakumba wakazi hao. Shukran Godfrey Kusolwa kwa taarifa yake. Ntibashima Edward. Tuiangazie taarifa nyingine ambapo sakata la mgogoro wa kiwanja baina ya Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye na wakazi wa mji mpya Mabwepande limeendelea kuchukua sura mpya baada ya wakazi wa eneo hilo kumwomba mkuu wa wilaya ya Kinondoni kulifikisha kwa waziri wa ardhi ama kufikisha kwa waziri wa ardhi kilio chao. Tibashima Edward ameandaa taarifa inayosomwa na Godfrey Kusolwa.
Kunapokuwa na mvutano wa aina yoyote ile, dawa pekee ni kwa pande mbili kukutanishwa, lakini kwa mgogoro huu hali ilikuwa ndivyo sivyo.
Sijamuona hapa mzee Sumaye. Kwani yeye sio mkazi wa eneo hili?
Swali hilo la mkuu wa wilaya ya Kinondoni linakuja baada ya kushuhudia wakazi wakiwa wamejitokeza huku wanayemlalamikia akiwa hayupo. Baada ya swali hilo, akayaruhusu masikio yake kusikiliza malalamiko ya wakazi wa mji mpya dhidi ya kiwanja kinachomilikiwa na waziri mkuu mstaafu Sumaye.
Kwa kweli tunaishi hatuna amani juu ya huyu mheshimiwa, sababu unajua kuna ujanja ambao unatumika. Kwa hiyo tunakuomba katika salamu hizi na kuziona kupitia kwako, kupitia kwa mkuu wa mkoa, kupitia kwa waziri wa ardhi, tunaomba utufikishie ujumbe wa hili swala kusudi tuweze kupata maamuzi ya haraka, tujitambue na sisi tunaishi kwenye mtaa huu tukiwa na amani, mheshimiwa.
Kwa hiyo Mheshimiwa DC, tunaomba Mheshimiwa Lukuvi, waziri wa ardhi, haje atufanyie tu utathmini ili sisi tukae kwa amani. Mpaka sasa hivi tunakaa kama wakimbizi.
Mbali na wakazi hao kutoa kilio chao, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mji Mpya Justin Chiganga anaungana na wakazi hao.
Sio Sumaye peke yake, kuna watu wana maeneo, mtu anakuambia ana heka 80, mwingine anakuambia ana heka 50, mwingine ana heka 100. Lakini ukiangalia wewe anakuambia ana heka 100, ile eneo hata mpapai huoni.
Baada ya maombi hayo, haya ndiyo majibu ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ali Salum Hapi.
Na mimi mlivyokuwa mnazungumza hapa, nimeshafanya mawasiliano na mkuu wa mkoa. Nimemueleza kwamba wananchi wangu wanapata tabu na mgogoro huu umekuwa wa muda mrefu. Kwa hiyo tunamuomba amueleze waziri wa ardhi Mheshimiwa Lukuvi aje hapa Mabwepande mji mpya.
Mgogoro huo umekuja baada ya wananchi kuchukua sheria mkononi na kuvamia eneo la waziri mkuu mstaafu Sumaye lenye ekari 33 lilopo Mabwepande katika manispaa ya Kinondoni nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, baada ya kudai kutoliendeleza eneo hilo kwa kipindi kirefu sasa.
Naam, kutoka Mabwepande, shukran sana Godfrey Kusolwa kwa taarifa hiyo ambayo inatupeleka moja kwa moja kujiunga na rafiki yetu Mwewe. Kama ilivyo ada, yeye huangazia huku na kule na hatimaye kutufikishia taarifa mbalimbali za kile ambacho anakishuhudia. Lakini hii leo kaelekea wapi na kuna nini hasa alichokutana nacho? Tujiunge naye.
Watendaji wa halmashauri ya wilaya Tarime Mwewe anawashauri mweke bango katika soko lenu lisomeke hivi: kipindupindu kinapatikana hapa.
Ndiyo, andikeni bango hilo na kila mteja anayekuja kwenye soko hili aweze kuliona ili kila mmoja achukue tahadhari, maana mazingira ya soko hili ni wazi mmeamua kuwa wazalishaji wa ugonjwa wa kipindupindu. Hebu tazameni jinsi wafanyabiashara hawa wanavyohangaika na bidhaa kwa kuzipanga ardhini. Sasa mwewe anawauliza hivi, hiki anachokiona hapa ni sahihi kweli? Angalieni tu wenyewe. Mwewe anawauliza ninyi watendaji wa halmashauri ya Tarime, hivi familia zenu huwa zinakuja kwenye soko hili kununua bidhaa au huwa mna